Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Veronica Mnubi. Nilikuwa miaka 5 yote nauma, siwezi kuongea, nang'ata meno, nauma, damu zinatoka mdomoni kwa miaka 5 huu wa sita.
Kwa miaka mitano.
Nilipokuja
Na ulikuwa unaumwa nini?
nilikuwa sielewi ninachoumwa.
Lakini ulikuwa umekata kauli kwa miaka 5
Nilikuwa siwezi hata kuomba, naomba kwa ndani tu.
na unatokwa na damu,
Damu nikijaribu kuongea hivi damu zinang'ata, damu zinatoka.
unang'ata ulimi
Nang'ata ulimi na nyama za huku za ndani.
kwa miaka 5 uko kitandani.
Na nilikuwa natembea hivyo hivyo, naenda hospitali, napata matibabu, lakini bado sioni nani nafuu.
Hata kuongea ulikuwa huongei.
Hata kuongea nikawa natetemeka.
Sawa. Ehe.
Sasa nilipokuja hapa ni kwa mtoto wa kakaangu akaniambia, nikamwambia mimi nataka niondoke, akaniambia ngoja Jumanne twende.
Akakuleta ngomeni sasa.
Akanileta Ngomeni.
Baada ya kufika ngomeni,
Kwa hiyo kufika Ngomeni tulikaa pale, nikaangalia, nikasikiza mahubiri, kwa kweli nikatoka hapa na nguvu, nikalala usingizi. Nilikuwa siwezi kulala bila kidonge, nikalala.
Sawa.
Ijumaa akaniambia twende.
Mkaja tena.
Tukaja hapa nikapata chumvi.
Sawa.
Nilipotumia ile chumvi nilikuwa siwezi hata kula, nakula kidogo, saa 7 naweza nikanywa chai.
Ndio.
Lakini ikifika siku nakwambia nimeshiba, tukawa tunagombana. Nikamwambia ndio maisha yangu.
Baada sasa ya kuchukua chumvi
Nakula jana nimeshinda nakula kutwa nzima.
umepona kabisa.
Nimepona.
Na kuongea ndo kama tunavyokusikia.
Naongea.
Na vidonda vimetoweka.
Na vimetoweka.
Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu piga mikono yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa. Miaka 5 huwezi kuongea.
Miaka mitatu, naomba kwa ndani.
Ukitaka tu kuongea unang'ata ulimi.
Nang'ata ulimi na nyama zinang'ata za huku zinadondoka naziona. Mimi na nyamaza.
Lakini baada ya maombi hapa sasa mama umepona na unakula vizuri.
Namshukuru Mungu nimepona kwa kweli. Jana nimeshinda kutwa nasema nipe hiki, nipe hiki mpaka wakacheka. Nikasema Bwana.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.